السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك، أما بعد. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika dakika chache tutakokuwa nazo kwenye kikao chetu hiki tutaangazia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa an-Nasa'i an Muhammad bin Jahsh radiyallahu anhu annahu qala, Imam an-Nasa'i amepokea hadithi katika sunan yake. Hadithi hii ni hadithi ya sahaba anaitwa Muhammad bin Jahsh radiyallahu anhu. Anasema huyu sahaba, kunna julusan inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Farafaa rasahu ila samaa, mwida Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua macho yake au kichwa chake akainua akaangalia mbinguni. Thumma wadaa rahatahu ala jabhatihi, aliporudisha macho yake aliweka kiganja chake kwenye paji lake la uso. Thumma qala subhanallah, kisha Mtume akasema subhanallah. Madha nazala min at-tashdid, Mtume akasema ni ukali ulioje, yani ni uzito mkubwa ulioje. Muhammad bin Jahsh radhiallahu anhu anasema fasakatna wa faza'na, tukanyamaza kimya, lakini kauli hii imetushtua, imetupa mshtuko mkubwa na wasiwasi. Lakini masahaba hawakumuuliza zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na yeye aliposema hivyo alinyamaza, hakuendelea. Anasema Muhammad bin Jahsh, falamma kana min alghadi, siku ya pili, qultu ya Rasul Allah, sa'altuhu, asema nilimuuliza, ya Rasul Allah, madha nazala, ma hadha at-tashdid alladhi nazal, ya Rasul Allah, mimi nataka unifahamishe ni uzito gani au amri gani imekuja kwa ukali, imeteremka kutoka mbinguni. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia huyu sahaba Muhammad bin Jahsh, walladhi nafsi biyadi, na apa na yule aliyeimiliki roho yangu iko mikononi mwake, lau anna rajulan qutila fi sabilillah, lau itatokea mtu ameuawa katika njia ya Allah, yuko kwenye jihad akauawa, thumma uhyiya, alafu akabahatika akarudisha tena hai, akapigana jihad fi sabilillah, thumma qutil, alafu akauawa, thumma uhyiya, alafu akabahatika akarudishwa tena hai, na yeye akaenda tena jihad, thumma qutil, alafu akauawa. Tumekarudia mara tatu. Asema walahu wa alayhi dainun, na bahati mbaya huyu bwana amekufa kifo hali hiyo, lakini ana deni. Ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu dainu, haitawezekana kuingia peponi huyu mpaka ilipwe deni yake. Tumefahamu vizuri ya hadithi. Sahaba Mtume anasema lau itatokea mtu ameenda jihadi akauawa, kisha afufuliwe tena arudishwe hai, amerudi tena akauawa, arudishwe hai, amerudi tena mara tatu, na amekufa katika hali hiyo, lakini amekufa ana deni la mtu, halijalipwa deni lile. Mtume anasema ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu dainu, haingii peponi mpaka alipiwe deni lake.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, hii hadithi alipoisherehesha anasema fihi tanbihun ala jamii huquqi al-adamiyin. Katika hii hadithi tunatakiwa tuwe macho sana, tutahadhari juu ya haki za wanadamu wote. Anasema fa inna al-jihada wash-shahadata wa ghayrahuma min a'mali al-birr, kufa shahidi, upigane jihadi na mengine ni katika mambo mema unayoyafanya. La yukaffiru huquq al-adamiyin, haya yote utakayoyafanya hayatafuta haki ya mwanadamu. Wa innama yukaffiru huquq Allah ta'ala, haya utakayoyafanya jihadi, ufe shahidi na mengine, itafutwa haki ya Mwenyezi Mungu tu. Makosa yako baina yako na Allah yatafutwa, lakini haki ya mwanadamu mwenzio haitafutika. Kwa hiyo hapa hadithi inatahadharisha kuhusu hatari kubwa ambayo inatukabili ya deni, mtu kufa na deni, hatari kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema nafsu rajuli muallaqatun bidainihi, roho ya yoyote yule iko rahani, imefungamana na deni lake, yani hawezi kuwa huru mpaka deni lilipwe. Siku moja alikufa sahaba, akaenda kazikwa yule sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili akawaambia masahaba, inna sahibakum hubisa ala babil janna bidainin kana alayhi, mwenzenu mliyemzika jana roho yake imezuiliwa, imefungiwa nje ya mlango wa pepo, haruhusiki kuingia peponi kwa sababu ya deni amekufa nalo. Fafduhu wa in shi'tum fafduhu, mkitaka muna khiari mumkomboe mwenzenu awe huru aingie janna. Wa in shi'tum aslimuhu ila adhabillah, kama mtaamua mwacheni aende kwa adhabu ya Allah. Kwa hivyo ni suala zito sana ndugu zangu Waislamu, na ndio hii sababu kana sallallahu alayhi wasallam la yusalli ala ar-rajuli al-mutawaffa hatta yataakkada annahu laysa alayhi daynun. Mtume alikuwa hamsalii mtu aliyekufa mpaka ahakikishe kwanza huyu hana deni. Mtume hawezi msalia, kwa sababu sala ya mtume kwa sahaba shafaatan lahu, ni msamaha ambao anamwombea, na Mwenyezi Mungu hawezi kuregesha msamaha wa mtume akimwombea mtu. Sasa na ana deni, ile deni haifutiki, msamaha hautatoka kwa sababu ya deni, na Mwenyezi Mungu hawezi kuzuia maombi ya mtume asiyekubali. Sasa ili kusiweko na tatizo hili, mtume anazuiliwa kumsalia mwenye deni. Kwa yoyote akifa, mtume huwauliza aala sahibikum dainun, mwenzenu huyu ana deni? Wakisema ana deni, qala salli ala sahibikum, salli alayhi antum. Mtume anaambia msalieni nyinyi, mimi simsalie. Ilitokea siku moja alikufa sahaba, kabla mtume kumsalia akauliza, huyu ana deni? Jabir akamwambia Rasulullah, alayhi dinaran, anadaiwa huyu dinari mbili. Mtume akasema sallu ala sahibikum, basi msalieni nyinyi. Jabir alikuwa rafiki yake yule bwana, akamwambia Rasulullah, salli alayhi wa alayya sadadu daini, msalie ya Rasulullah, deni lake talipa mimi. Mtume akamuuliza, uhakika utalipa deni lake? Sema ndio. Utalipa? Sema ndio. Sema basi umebeba dhima. Mtume akamsalia. Siku ya pili Mtume alikutana na Jabir, akamwambia ya Jabir, ma faala dinaran, nieleze zile dinari mbili vipi? Akamwambia Rasulullah, amekufa jana huyu, tumemzika jana. Akamwambia Jabir, lipa deni lake. Siku ya tatu Mtume amekutana na Jabir, akamuuliza vipi, umelipa dinari mbili? Qala na'am ya Rasulullah, nishalipa. Akamwambia alana barratta jildatahu, akamwambia sasa umefanya mambo mazuri, Umeifanya ngozi yake sasa iko baridi, yaani pale alipokuwa deni halijalipwa, kama kwamba anachomeka ile ngozi yake, yuko kwenye joto kali, uharara wa ajabu. Kwa hivyo anambia sasa umefanya ngozi yake baridi, hana kesi tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hadithi hii inatukana na kwamba mtu kuchukua deni sababu isizoeleweka rahisi, kukusanya madeni ya watu kisha pengine unakufa na ile deni. Wewe usiamini kwamba mwenzako anaweza kukulipia deni, hakikisha umechukua deni ulipe kabla kesi haijakuwa ngumu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.